Tumekuja na zawadi kidogo kwa nyie. Tumewaletea uniform za shule na pamoja na vitambaa vya mashati, mtashonewa mashati Binafsi nilishaahidi siku nyingi kuwa nitamiletea majola ya Pasaka, vitambaa mimi kama mimi, alafu mtashonewa. Kwa hiyo nguo za sikukuu zinatoka hapa kwangu. Umesikia?
Kuna mambo mengine Mungu anaweza kayafunga kwako, lakini kwa sababu kuna mahali hujafungua. Kwa kuwa hivi tumefungua na tumeweka mbegu, mbegu hii itazaa matunda. Tuendelee kuwaombea vijana wetu hawa, watoto wetu hawa. Tumesikia ushuhuda kuna katikati ya watu hapa yuko mwingine yuko chuo kikuu. Lakini pia tutoe rai kwa wazazi na walezi. Tunajua kabisa wako watoto huko majumbani kwetu tumewaficha. Sasa kama mtoto umemficha nyumbani na unajua kabisa umeona kama vile hafai kwenye jamii, anafaa kwenye jamii sababu ameumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Shida aliyokuwa nayo sio kama ni yeye ameitaka, ni uumbaji wa Mungu. Kwa hiyo nitoe rai kwa wazazi na walezi popote walipo kwamba kama kuna mtoto ana mahitaji maalum tusimfiche kule na tukamwona kama ni mzuka ni kituko. Hebu tumlete alelewe hapa, atasoma, atakula, atavaa na hatimaye mtoto yule atakuja kuwa msaada kwenye familia. Fikiri huyo mtoto ambaye leo anasoma chuo kikuu ambaye ametokea hapa. Tumeona binti mmoja pale anashona tayari ana ujuzi wake. Kweli ni nafasi ya wazazi na taifa kwa jumla kwamba tuone. Lakini pia nitoe rai kwa serikali kuona msaada ambao kama kazi mnaofanya huu ni msaada mkubwa sana. Pale ambako kuna mahitaji yanayotakiwa ama nafasi ya serikali kuingilia kati, wafanye kwa sehemu yao. Sisi kama kanisa tunafanya kwa sehemu yetu kwa sababu ni wajibu wetu kufanya.
Na kwa makusudi haya Mungu ndio tumefika hapa leo katika kundi letu hili la Imani Group kwa ajili ya kuwasaidia watoto hawa, e Bwana, kwa ajili ya uniform yao hii. Yote ni kwa ajili ya kuthamini Mungu juu ya uhitaji wao, na tena kwa ajili ya mwendo wao waliouanza wa maisha, masomo yao. Kama wewe, kama maandiko yanavyosema, mshike elimu usimwache aende zake, sababu katika elimu hiyo uzima umo. Nasi Mungu tunaendelea kuomba kwa ajili ya watoto hawa, masomo yao yawe mema katika kituo hiki Mungu, malezi na makuzi yao, e Mungu Bwana, uendelee kuwabarikia wale wote wanaoendelea kuwahudumia, na mkono wako uendelee kuonekana katika kituo hiki kwa mkurugenzi na wote watenda kazi ndani ya sehemu hii. Bwana, tunaomba hekima yako na matendo yako makuu Kristo yaonekane. Na hata tunaendelea kuombea kwa ajili ya wale walioko njiani na wanaojiandaa kuja katika kituo hiki kuendelea na masomo yao. Bwana, uwe msimamizi na kiongozi mwema katika safari zao, watakaosafiri kwa njia ya anga, nchi kavu, hata majini, Mungu wetu, kwa ajili ya kutoka makwao kufika hapa, bado Mungu tunawainua na kuwaweka mbele yako. Na hata Mungu wetu tunaomba hata kwa ajili yetu sisi tuliojitoa kwa ajili ya kundi hili, e Bwana, pale walipoweza kutoa Mungu, kwa kuwa kutoa ni kuwekeza mbele zako. Nasi Mungu tunaomba neema yako endelee kututangulia, na kila mmoja aliyeweza kunyosha mkono wako, e Mungu, kwa kuwa amewekeza mbele yako, Bwana, na wewe uwe baraka kwake kwa ajili ya kazi za mikono yake, iwe ni kazi za ofisi, iwe ni biashara, ujasiriamali, kazi za kilimo au mifugo. Bwana, uendelee kusimama na kufungua njia na milango kwa ajili ya kufanikisha haya.